Kwa wazazi walio na wanafunzi, hii ni saa ya watoto wetu kuinuka. Nimekuwa nikiombea wanafunzi wengi wa shule za sekondari. Nilikuwa shule moja nikakuta watoto hawawezi kufaulu. Nilipoingia kwenye darasa kabla siku 3 kabla ya mitihani, mapepo yalilipuka yakasema, tulishapanga darasa zima lisifaulu, na kwa nini umekuja? Natangaza Division 1 kwa kila mtoto wa Mwebrania, wa mtumishi wa Mungu, mtoto yeyote wa Kitanzania atakayetazama video hii, natangaza akili yako, ufahamu wako lazima ifunguke kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunatumia upako wa forcing anointing, upako wa kulazimisha, wa kuharibu kila kazi za adui, kuharibu kila mipango ya giza, kila maisha ya watoto yanayobadilishwa na mizimu na miungu na madhabahu za giza. Wanachukua nyota za watoto shuleni, wanazitumia, wanawabebesha mizigo, wanaweka watoto kuhangaika usiku, hawalali, wakienda darasani wanalala usingizi. Natangaza juu ya mtoto wako. Watoto wengine wanakwepa shule, hawawezi kwenda, na hata akienda hawezi kuelewa. Natangaza utaelewa kwa jina la Yesu. Natangaza neema ya Mungu itakuwa juu yako kwa jina la Yesu. Natangaza utakuwa na ufahamu kwa jina la Yesu. Mafanikio ni haki ya watoto wetu, ni haki ya watoto wetu. Natangaza tena, mafanikio is the right of our children. Lazima wafanikiwe kwa jina la Yesu. Natangaza watoto wote, watoto wote, kila utakapoona video hii ukizungumza na mtoto wako neema. Alafu niwaambieni kitu, kila mzazi ajifunze namna ya kutamka blessings, ya kuzungumza prophetically, kinabii juu ya mtoto. Kuna mausia, lakini kuna maombi ya kinabii. Mausia ni yale mambo ya kawaida unayomuhusia mtoto, kumwambia mambo ya nidhamu, kutiwa, lakini kuna ile kuzungumza na mtoto kimungu, kutamka maneno mema, kutamka kinabii. Yakobo akatamka maneno juu ya watoto wake, akasema mwanangu Yuda, akasema wewe ni kama mwana simba. Anazungumza mambo, anasema fimbo ya enzi haitatoka kwenye mlango wako. Anasema Yusufu, upinde wako. Anazungumza mambo, anazungumza kesho ya mtoto. Watu wengi hawazungumzi kesho ya watoto wao. Anachozungumza ni kutamka maneno, we mtoto sijui nani, uko kama baba yako, we mbwa, we nini. Yale maneno si ya baraka. Ukitamka maneno ya kimungu kwenye hatima ya watoto wako, watakuwa watu wakubwa, watakuwa watu watakaoacha legacy, wataandika historia kwenye maisha yao, watakuwa na maono na watakuwa na ndoto. Kwa hiyo watoto wako wawe na maono na ndoto, tuwafundishe, tuwatamkie maneno mema ili watoto wetu wakainuka kwa jina la Yesu.
Moto kwenye miguu, moto kwenye damu, moto kwenye miguu. Unakimbia tu. Achia moto. Pepo. Achia moto kwenye mitaa, kwenye nyumba, kwenye familia, kwenye mito, kwenye maji, kwenye mabonde, kwenye mito. Siku ya leo, kwenye miti, saa hii, kwa neno la Bwana. Moto, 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 moto kwenye mikono, moto, moto, moto kwenye damu, moto, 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 leta mafuta, leta mafuta, paka mikono yako. Yes, leta mafuta, paka mikono yako, paka hiyo mikono. Shika Karabosha, Karabosha, Yakarabo. Naiona neema juu yako, naiona neema juu yako. Usinyamaze kimya, ita moto, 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 ita moto, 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 moto.
Wamewazuia, waliowaletea giza. Tunapokwenda kusema moto mara 12, chochote walichoweka lazima kiondoke, na lazima utamke kutoka kwenye moyo wako, kutoka kwenye vilindi vyako. Sema fire! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Fire! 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 Yes. Yes. Moto unawaka, vitu vinachoma. Yesu msaidie huyo. Yes, vinachoma hivi. Vinachoma kama chie. Leo vinachoma na moto. Baba, nakuinua kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya damu yako, kwa ajili ya nguvu zako, kwa ajili ya uponyaji wako, kwa ajili ya moto wako. Moto ukaendelea